Bila shaka umeamshwa salama mpendwa wa msikilizaji. Hii ni Injili Milele, tunakukaribisha tena katika kesha la asubuhi, hii ikiwa ni tarehe 31 Januari 2024. Somo la siku ya leo linasema kuzingirwa kwa upendo wake. Fungu linatoka katika Waefeso 5 na ile aya pili linasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa harufu ya manukato. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa siku nyingine tena nzuri ambayo umetupatia. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi tunapokuwa tukijifunza na kulitafakari neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Dunia ambayo shetani amekuwa akidai kuwa ni yake na kuitawala kwa ukatili, mwana wa Mungu amefaulu kwa mafanikio makubwa na kwa mara moja kuizingira kwa upendo wake na kuiunganisha tena na kiti cha enzi cha Yehova. Makerubi na maserafi na majeshi yasiyohesabika ya ulimwengu ambao haujaanguka waliimba nyimbo za sifa kwa Mungu na kwa mwanakondoo wakati ushindi huu ulipothibitishwa. Walishangilia kwamba njia ya wokovu ilikuwa imefunguliwa kwa jamii iliyoanguka dhambini na kwamba dunia ingekombolewa kutoka katika laana ya dhambi. Ni zaidi kiasi gani yapasa wale walio walengwa wa upendo huu washangilie. Tunawezaje kudumu kuwa katika wasiwasi na mashaka na kujisikia kwamba tu yatima? Yesu alijitwalia asili ya kibinadamu kwa niaba ya wale waliokuwa wameivunja sheria. Alikuwa kama sisi ili tupate kuwa na amani na uhakika wa milele. Hatua hakika katika kumjia Mungu ni kujua na kuamini upendo alionao kwa ajili yetu, kwani ni kwa kupitia mvuto wa upendo wake kwamba tunaongozwa kumjia yeye. Utambuzi wa upendo wa Mungu unawezesha kukataa ubinafsi. Tunapomuita Mungu kuwa baba yetu, tunatambua watoto wake wote kama ndugu zetu. Sisi sote tunakuwa sehemu ya mtandao mkubwa wa ubinadamu, wote tukiwa wanafamilia na familia moja. Katika maombi yetu inatupasa tuhusishe majirani zetu pamoja na sisi wenyewe. Hakuna aombaye kwa usahihi ambaye anatafuta baraka kwa ajili yake mwenyewe. Yesu alisema, Mungu asiye na ukomo anafanya iwe fursa ya pekee kwako kumfikia yeye kwa njia ya Baba. Hebu elewa yale yote yanayomaanishwa na jambo hili. Hakuna mzazi wa kidunia aliyewahi kumsihi kwa bidii mtoto wake jambo hili. Hakuna mzazi wa kidunia aliyewahi kumsihi kwa bidii mtoto wake aliyepotoka kama yeye aliyekuumba anavyomsihi mkosaji. Hakuna shauku ya kibinadamu yenye upendo uliopata kumfuata mkosaji kwa mialiko ya upendo kiasi hicho. Mungu yupo kwenye kila makazi, yeye anasikia kila neno linalonenwa, anasikia kila sala inayotolewa, anaonja kila huzuni na kuvunjika moyo kwa kila nafsi, anatazama kwa makini jambo linalotendwa kwa baba, mama, dada, rafiki na jirani. Yeye anajali mahitaji yetu, na upendo na rehema yake na neema vinadumu kutiririka ili kuridhisha hitaji letu. Lakini kama mkimwita Mungu baba yenu na kukiri wenyewe kuwa ni watoto wake, kuongozwa kwa hekima yake na kuwa watii katika mambo yote, mkijua kuwa upendo wake huwa haubadiliki, mtaukubali mpango wake kwa ajili ya maisha yenu. Kama watoto wa Mungu, mtashikilia heshima yake na tabia yake, familia yake, kazi yake, kama malengo ya juu kabisa ya shauku zenu. Itakuwa ndiyo furaha yenu kutambua na kuheshimu uhusiano wenu na baba yenu, na kila mwana familia pia mtamheshimu. Mtafurahi kufanya jambo lolote, hata liwe la unyenyekevu kiasi gani, litakalokuwa na mwelekeo wa kumtukuza yeye au kwa ajili ya ustawi wa jamaa zako. Rejea ya tafakari hii ni katika kitabu kinaitwa Thoughts from the Mount of Blessings, ukurasa wa 104 mpaka ukurasa wa 106. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kutuongoza katika kukumbuka ujumbe huu unaohusu habari ya ushindi na wokovu uliotupatia kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Tunaomba siku ya leo utujaze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tuongoze kuishi maisha yatakayokupendeza, tufanye kuwa baraka kwa watu wanaotuzunguka. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.